Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini, sasa ulize swali lake.
Asante, naomba swali langu namba 128 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza niwapongeze sana Taifa Stars jana kwa kutuandikia historia kubwa sana. Kiongozi akiwa na baraka, malango yote yanafanyika. Kila linalofanyika kwa sababu ya baraka za Mama Samia linakubali tu. Ndio maana hata Yanga tukaingia makundi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya awali, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini kama ifuatavyo. Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuzitaka taasisi za umma kuhakikisha mifumo yote ya mapato na matumizi inasomana, Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kuunganisha na kufungamanisha mifumo yake ya usimamizi wa mapato na mifumo ya taasisi nyingine ikiwemo mifumo ya Mineral Market Management Information System. Mheshimiwa Spika, kwa sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania na Tume ya Madini zimeingia makubaliano ya kubadilishana taarifa ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi. Aidha, kodi ya mapato kwa wachimbaji wadogo wa madini inakusanywa katika masoko ya madini nchini chini ya usimamizi wa Tume ya Madini kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mkoa wa Iringa una potential kubwa ya madini ya chuma pamoja na madini ya viwandani. Je, Wizara ya Fedha mko tayari kutuunganisha na wadau ili tuweze kutumia potential hiyo? Namba moja. Namba mbili, mkoa wa Iringa pia umekuwa ukikusanya maduhuri kila mwaka takribani bilioni 1 kutokana na madini. Sasa Wizara ya Fedha mpo tayari kuwa na mpango mahususi kuisaidia GST na STAMICO kufanya utafiti wa kijiolojia ili tuongeze mapato hayo na nyie mnufaike?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la kwanza, Wizara ya Fedha tuko tayari na Mheshimiwa mbunge, kabla ya kurudi jimboni tufanye kikao ili tuweze kumuunganisha na idara inayosimamia hiyo ili aweze kuwaunganisha na wadau aliowataja kwa ajili ya kufanikisha hilo. Na kuhusu lile la pili, GST pamoja na taasisi zingine kuhusu kuongeza utafiti zaidi, tulishaongea na wizara ya kisekta na tuko tayari kuongeza fedha ili utafiti zaidi uweze kufanyika kwa sababu potential ya kugundua maeneo mengine ya uchimbaji bado yapo na inaweza ikatuletea tija zaidi.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Chiwelesa naomba swali lake namba 129 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Ezra John Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za muda mfupi, wa kati na za muda mrefu katika kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa fedha za kigeni, hususani dola ya Kimarekani hapa nchini. Changamoto hiyo imesababishwa na athari za mgogoro wa vita kati ya Ukraine na Urusi, kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na kijamii baada ya Uviko 19 na mabadiliko ya tabia nchi. Sababu nyingine ni utekelezaji wa sera ya fedha ambayo inalenga kupunguza ukwasi katika uchumi wa nchi husika, nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, katika kukabiliana na masuala ya mfumuko wa bei. Kwa ujumla, matukio hayo yameathiri mnyororo wa uzalishaji, Usambazaji na uhitaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia. Mheshimiwa Spika, hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali katika kupunguza athari na changamoto za upatikanaji wa fedha za kigeni ni pamoja na kuongeza kiwango cha kuuza fedha za kigeni katika soko la fedha za kigeni, ambapo kati ya Machi 2022 na Agosti 2023 Benki Kuu ya Tanzania imeuza katika soko la fedha za kigeni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500. Kuongeza vyanzo vya upatikanaji wa fedha za kigeni ikiwemo ununuzi wa dhahabu, kutekeleza mikakati ya kuongeza mauzo ya nchi za nje na kuzalisha bidhaa mbadala ya zile zinazoagizwa kutoka nje ya nchi, kuendelea kushirikisha benki za biashara, maduka ya kubadilisha fedha za kigeni pamoja na wadau wengine katika kuimarisha sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa fedha za kigeni hapa nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto zilizojitokeza, hali ya upatikanaji wa fedha za kigeni nchini imeendelea kuwa himilivu, ambapo akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Kimarekani milioni 5246.7 mwezi Julai 2023, kiasi kinachotosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa takribani miezi 4.7 ikilinganishwa na malengo ya miezi 4.
Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa kuna wakandarasi wengi wamesaini mikataba na serikali, hasa mikataba ya ujenzi, na kwa kuwa mikataba hiyo imeathiriwa sana na mabadiliko makubwa ya viwango vya kubadilisha fedha za kigeni hasa dola za Kimarekani, serikali ina mkakati gani kuwasaidia wakandarasi hawa ili wasishindwe kutekeleza miradi hiyo hasa miradi ya ujenzi? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa mabadiliko ya viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kabla hatujapitisha bajeti ya nchi ilikuwa shilingi 2350 na sasa hasa hiyo ni dola ya Kimarekani, na sasa ni 2500 hadi 2600, na mabadiliko haya yameathiri bajeti ya nchi tuliyoipitisha hapa bungeni, hasa kwenye maeneo ambapo serikali inahitaji kununua bidhaa nje ya nchi. Serikali ina mkakati gani wa kuinusuru bajeti yetu tuliyoipitisha hapa bungeni ili iweze kutekelezeka vizuri? Asante sana.
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mazuri ya Mheshimiwa Ndayisaba aliyoyauliza. Kuhusu swali la kwanza ambalo linahusisha wakandarasi ambao watakuwa wameathirika na mabadiliko ya bei za kubadilishania fedha huku mikataba yao ikiwa imeshasainiwa. Nimwombe Mheshimiwa mbunge na niwaombe wakandarasi wa aina hiyo kufanya engagement, kufanya mashauriano na sekta zinazohusika, kwa sababu masuala ya kimkataba ni ya sekta kwa sekta, ili jambo hili liweze kusogelewa kwa umahususi wake katika eneo husika. Tunazo taarifa katika baadhi ya miradi ambako tayari walishafanya mashauriano ya aina hiyo kutokana na mabadiliko haya ambayo yalikuwa yanajitokeza ya kiuchumi. Kwa hiyo hata hao ambao watakuwa wamekumbwa na jambo hilo ni vizuri kufanya majadiliano katika maeneo husika. Kuhusu jambo la pili la kunusuru bajeti, Mheshimiwa Spika, serikali inachukua hatua ambapo mpaka hivi sasa tumefanya utaratibu wa kuona namna ambavyo tunaweza tukabana matumizi ya ndani ya serikali hasa katika maeneo ya matumizi ya kawaida ili kuweza kutoa fursa miradi ya wananchi isiathirike. Na hilo ndo lilikuwa agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunafanya utaratibu wa kuangalia matumizi ambayo sio ya lazima ili fedha ambayo inapatikana iweze kutekeleza miradi ya maendeleo, ili miradi ya maendeleo, bajeti ya miradi ya maendeleo isiathirike. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuongoza katika baadhi ya maeneo kuweza kuhakikisha kwamba tunapata fedha nyingi za kigeni ili ziweze kupunguza tatizo la uhaba wa dola ndani ya nchi na kuruhusu uhimilivu ama ustahimilivu, uimara wa bei ya kubadilishania fedha na uimara wa shilingi yetu ya Tanzania.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.